Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kama ambavyo mmeweza kupata maelezo ya awali juu ya dhamira yetu ya kuwaiteni mchana leo katika makao makuu ya Chadema kueleza ama kuweka sawa records juu ya kauli aliyoizungumza jana tarehe 24 kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam SACP Lazaro Mambosasa juu ya kile anachokiita taarifa ya uchunguzi wa mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu mwaka wa kwanza aliyekuwa anasoma NIT marehemu Aquilina, mauaji yaliyoweza kutokea Februari mwaka huu tarehe 17. Ndugu zangu waandishi wa habari, naomba tuwaeleze Watanzania na tuweke record sawa juu ya kauli ya jeshi la polisi mkoa wa Dar es Salaam ambayo imeleta shaka kubwa sana, na ikumbukwe kwamba kauli hii inatolewa katika kipindi ambacho tuko kwenye uchaguzi wa marudio ambao ni uchaguzi huo huo wa sura ya namna hiyo hiyo uliopelekea mauaji ya mwanafunzi Aquilina katika mkutano wa Chadema. Na leo Mambosasa anatoka tena kueleza the same scenario kwa sababu ambazo anazijua yeye na jeshi lake la polisi. Ndugu zangu waandishi wa habari, ameeleza jana Mambosasa, ameonyesha dhahiri kabisa jeshi la polisi kuto kuonyesha weredi wake wa kufanya kazi za kiuchunguzi na kutokuwa biased katika kutoa taarifa ya kile ambacho mamlaka na sheria zimewapa mamlaka polisi kuchunguza matukio katika jambo linaloweza kutokea katika usalama wa raia na mali zao. Amekuja ameeleza kwamba polisi waliokuwa wamekamatwa wameachiwa kwa sababu uchunguzi uliofanyika na ukapelekwa kwa mwanasheria. Tena alieleza tu kwa mwanasheria, lakini tunaamini labda alimaanisha ni mwanasheria wa serikali, na lile jarada alipokwenda kule mwanasheria wa serikali wakaona kwamba hakuna kesi ya msingi kwa sababu wale askari hawajahusika katika yale mauaji ya Aquilina. Lakini kumbukwe tarehe 17, siku moja baada ya mauaji kutokea, Mambosasa huyu huyu alitoka mbele ya umma wa Tanzania kueleza kwamba polisi waliofyatua risasi zilizopelekea Aquilina kufa na majeraha ya baadhi ya watu waliokuwepo kwenye ule mkutano wa Chadema, baada ya mkutano kuelekea kufuata viapo vyao kwa mkurugenzi wa uchaguzi, wamekamatwa na wapo lock up. Leo anatoka anasema wale watu hawahusiki kwa mujibu wa taarifa au maelekezo ama ushauri wa mwanasheria wa serikali, lakini walikamatwa na wakawekwa ndani. Sasa jana anatupa taarifa kwamba wameachiwa. Sasa hatujui waliachiwa jana, waliachiwa lini, lakini kumbukwe Aprili mwaka huu tarehe 20 DPP aliweza kueleza kwamba faili limefungwa, na kufungwa kwa faili la uchunguzi, kwa maana haijaweza kufahamika ni nani aliyehusika na mauaji ya Aquilina. DPP alieleza since Aprili. Leo mwezi wa 7 huyu Mambosasa anatoka kueleza jambo ambalo DPP alishalieleza. Inaleta mashaka. Kwa nini Mambosasa amekuja kuzungumza jana? Kwa nini amekuja kueleza jambo ambalo anaamini lilishafanywa maamuzi na ofisi ya DPP na kutueleza umma kwamba wale watu wameachiwa, na maandamano Ya maandamano yaliyofanyika ndiyo yaliyopelekea kuuawa kwa Akwilina. This is very shame, ni aibu kubwa sana. Leo tunaweza kuaminishwa na chombo cha kiusalama cha kiuchunguzi wenye mamlaka ya kiuchunguzi katika nchi hii kama jeshi la polisi kwamba uchunguzi wao umekuja kuonyesha kwamba mauaji ya Akwilina ni kwa sababu ya maandamano. Yaani watu kufanya demonstration, mtu anakufa. Ni wapi maisha kutokea? Mambossasa ameprove uhalisia kwamba ni kweli jeshi la polisi kama ambavyo wakati wote tumekuwa tukilalamika halifanyi shughuli zake kiweredi. Leo Mambossasa amekuwa ni polepole, amekuwa ni mwenezi wa jeshi la polisi, anafanya siasa na anafanya kazi anazopaswa kufanya polepole. Tunaposema kwamba CCM leo haifanyi shughuli za kisiasa bali inasaidiwa na vyombo vya dola, hiki ndicho ambacho kimeonekana jana alichokizungumza Mambossasa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.